Mie ndo Mama Elocho. Kwanza sipendi kurudia rudia maneno mengi, napenda tu kuwaambia waamini wasipoamini, mie ndo Mama Elocho OG. Kama wanamfahamu mwingine, huyo ni mwingine huyo. Lakini napenda kuwajulisha na niko nasema wazi, kila mtu ananisikia, mie ndo Mama Elocho na kauli yangu sirudi nyuma. Ndiyo.
Interview ya Mama Elocho mwingine umeiona au bado mpaka sasa?
Mie nimeiona kwanza mama, natamani kumjua na natamani kumuona. Nimuone kwanza gisi anavyoongea, si anajitia si ndo manake kwanza mama mimi niko namshangaa sana. Unasikia? Jua uweze ukakuya ung'ang'anie mtoto wa mwenzio, Elocho ni mtoto wangu, Elocho ni mtoto wangu. Kwanza huyo Elocho mwenyewe ameenda wapi? Elocho ya ameshatoka. Kwanza mimi mama niko namshangaa sana. Unasikia? Mimi niko napenda niwajulishe wazi wajue ule mwiko nakataa mie sio Mama Elocho. Juu mie nafanana aje nisitiwe Mama Elocho.
Pengine labda anaweza akawa amesema hivyo kwenye kumpa heshima kulingana na kazi ambazo labda wanakuwa wanazifanya. Inaweza ikawa ipo hivyo au ni real kweli yeye ndo Mama Elocho.
Mimi nimeona interview yake yana hakikisha ni kweli yeye ndo Mama Elocho. Ndio maana niko namshangaa sana huyo mama. Kwanza mimi mama natamani nimuone, sijui kabisa siku ndamuona ndasema nini.
Sasa hivi umepewa nafasi ya kuwa mamake mdogo ya Elocho. Mama halali, mama mdogo, unaizungumziaje?
Hapana, mimi sio mamake mdogo na Elocho, mimi ni mamake mzazi kweli wa kumzaa. Elocho ni mwanangu wa kumzaa. Sio sasa ni mabrandi, mimi sijitii brandi, nijitii brandi juu mimi niko ngumba, mimi sizaagi. Mimi nina watoto. Siwezi nikaja tu kule juu mimi sizaagi. Mtu mazaagi ndo anaweza akaenda aseme, fulani ni mtoto wangu, lakini mimi nina watoto na Elocho ndo mtoto wangu wa kwanza. Na nasema na kila mtu anisikie, mimi sio brand, mimi ndo Mama Elocho. Kwanza Elocho mwenyewe nikipata muda, juu nilikuwa nishakataa yeye asiingie kwenye mambo ya interview. Lakini juu nasikia watu wanaongea sana, ndamwambia, ndamleta.
Leo nimemrudia tena mama, naishi naye, nazungumza naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na kitu ambacho kipo na kinaendelea mtandaoni sasa hivi kuhusiana na kauli ya yeye kujitambulisha kwamba ndo Mama Elocho OG. Mama, habari ya kwako?
Salama.
Salama upo?
Upo tena wa kutosha.
Yes, leo ni siku nyingine tena tunakutana, labda kipi ambacho kwanza pengine unaweza ukawa unatuambia kama watu ambao tumekuja tena kuzungumza ile ile kauli ya siku ile.
Mie niko nasema mie sitarudilia mambo mengi sana. Kila siku niko naongea kauli ile ile. Mie napenda kuaminisha watu kama mimi ndo Mama Elocho.
Lakini pia tofauti na kuwa Mama Elocho, natamani tuzungumzie kitu kidogo tu kuhusiana labda na mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa. Kwa kwenda straight tu natamani unifahamishe labda kama Jackson wa kizazi kipya utakuwa umemfahamu, unamfahamu au ipo vipi?
Ndiyo mie namfahamu.
Unamfahamu. Ni nani labda kwa upande wako?
Mie kule kwetu Kongo, ewa msinishangaa mie ni Mkongomani na naongea Kikongomani. Kule kwetu Kongo nishawahi kutumika na Jackson kazi. Jackson alikuwa director wangu kule Kongo. Maana mambo ya maigizo sijaanzia tu hapa, ni sikurupuka, maana ni mambo yangu depu zamani.
Ina maana labda mliwahi kufanya naye kama kazi ngapi hivi za igizo?
Tulifanya kazi nyingi japokuwa tukufanyikiwa, lakini tulifanya kazi nyingi sana. Ndiyo.
Oh, sawa. Lakini pia Jackson nimefanikiwa kuzungumza naye kuhusiana na shughuli ambayo ipo mpaka sasa hii hapa ya kuhusiana na jina lako la Mama Elocho na mengine. Ameniambia kwamba wewe ni mama yake mdogo wa Elocho. Kwa kwenda tu labda kwenye point hii, labda inaweza ikawa na ukweli kiasi gani?
Hayo ya kusema se mimi ndo mama yake mdogo na Elocho, mimi hivi sivielewi. Labda anasema ni vya kwake tu, lakini mimi hapo sijamuelewa kabisa.
Haujamuelewa labda kivipi?
Mimi sijamuelewa juu anaongea tofauti na mambo gisi yalivyo.
Kwa kuwaelewesha watu ambao labda pengine wanaweza wakawa wamemkubali Jackson wa kizazi kipya, wewe unaizungumzia?
Mimi na
Pamochoto chano kibe Mama Elocho.
iya, bwana ndi natangalwa bino.
Namona bonya kwa mwana na omomona shina wacha.
Mama, unasemaje kuhusiana na hii shughuli ya Mama Elocho? Na wewe pia unaifahamu?
Oh, ni Mama Elocho oji.
Kidogo ungeonekana kwanza mbele ya kamera.
Ben, bibi nu bya ubishi. Toka.
Mama, unaizungumziaje kwanza kuhusiana na kauli ya tuseme ya Jackson wa kizazi kipi?
Mimi nazungumzia vile juu mimi huyo Jackson mimi simuelewi juu kama nilijuana na Jackson ni wakati ya maigizo ya kazi, juu Jackson depu Kongo alikuwa director wangu wa maigizo, ndio maana nilijuana naye. Lakini bwana anasema sasa kama mimi ni mama yake mdogo na hilo mimi sivielewi, maana yake mimi watu wa huku mimi nawashangaa sana. Maana uko anataka kunibia na mimi niko naona sasa sijui niongee nini.
Aliwahi labda kufika nyumbani akaona familia hivyo kipindi kile labda mlikuwa mnashirikiana naye?
Hapana. Tulikuwa tunakutana tu kazini, tukimaliza kazi kila mtu. Ndio.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na interview ya Mama Elocho ambaye sijui tuseme ni fake, sijui tumuite hivyo hivyo Mama Elocho. Umeiona?
Mie kwa nafasi nyingine wanaweza wakamuita Mama Elocho juu tuseme wewe Elocho wanamuita Mama Elocho ni sababu ya kazi. Sote wakikutana na huko wanaenda igiza hivyo, yeye ndo Mama Elocho nini nini. Mimi naweza nikaelewa kwa njia hiyo, lakini kwa njia nyingine watu wanaonitazama wajue kama mimi ndo Mama Elocho. Alizaliwa, hakuzaliwa na mti, alizaliwa na mtu na alizaliwa na mwanamke, na huyo mwanamke malizaa Elocho ndo mimi hapa. Lakini kama inaweza kuwa huyo ni Mama Elocho wa maigizo akikutana na kule mambo ya sanaa naweza nikaelewa. Lakini nilisikia interview yake na niliona anasema sasa ndo mama yake Elocho wa kumzaa. Kwanza mimi huyo dada namtafuta, nataka kwanza nimuone. Niongee naye hivi ana kwa ana nimuulize kwanza. Juu nilisikia anasema sasa ndo Mama Elocho, yeye ndo Mama Elocho alimzaa Elocho. Mimi nilikuwa nawaza ni bya movie tu, kumbe mwenzangu anakazana. Sasa hapo ndo namshangaa mama kwa maana yake nilikuwa namshangaa kabisa huyo mama huyo Mawatausi.
Yes, lakini pia tukizungumzia watu ambao labda wanakuwa wanazungumza kuhusiana na kauli yako labda ya kuja kujitambulisha kama Mama Elocho, lakini kwa staili nyingine ambayo pengine inaweza ikawa imewachukiza. Kipi ambacho unaweza ukakizungumza?
Mimi kwanza nimeshachoka kwa kweli. Kila siku mnazungumzia hayo mambo, mimi nimeshachoka. Kwanza mimi sitaki tena mzungumzie hayo mambo. Msubiri Elocho yeye mwenyewe, kama mtamtafuta mfanyizie interview aongea hayo mambo, lakini mimi kwa ngambo yangu. Mimi nimeshachoka kwa kweli. Kwanza nina kazi zangu. Sasa naona hapa mnanichelewesha tu. Hakuna vya maana vya mko mnanifanyizia, naona mnanichelewesha. Wale wenye hawaamini, wasipoamini yanawaona, yanihusu tena mimi. Kwanza yeye Elocho mwenyewe, Elocho. Elo na waya olo Elocho. Taleo. Basi ndo hivyo.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.